Naam, serikali ya kaunti ya Meru ikishirikiana na washikadau katika sekta ya hifadhi wa mazingira imeweza kupata kibali cha kuleta wanyama aina bongo hapa nchini kutoka jimbo la Florida nchini Marekani. Wanyama hao wako kwenye hatari ya kutoweka, na Gavana Kawira Mwangaza wa Meru anasema kwamba hii ni hatua muhimu kwenye uhifadhi wa wanyamapori na kwamba ujio wa wanyama hao utavutia watalii. Wanyama hao wanatarajia kufika humu nchini Januari mwaka ujao. Intro ilikuwa ya
Conservation project of the endangered species, we must applaud our governor, our patron, because under the government direction through the Kenya Forest Service and the Kenya Wildlife Service, endangered species are almost into extinction. And we have recovery strategies that need to be done. But I'm proud to say that county government of Meru, led by Her Excellency, is the first county government to actually pick a recovery strategy from a government paper and make it happen. And this is happening through the Meru Bongo Rhino Conservation Program. And she has very well elaborated that it cannot happen in the government's hands alone. It must happen in the auspices of public, private, community partnership.
This is the only county in Kenya that have such a sanctuary for rare species ama animals ambazo ziko chache sana katika ulimwengu. We are the only county, that is Meru County. So when you talk about the tourism, the conservation part of it, I think Meru County should be ranked number 1. Hii haijapatikana tena katika makaunti zote 47. We are very proud and want to thank God for the achievement.
Na viongozi wa upinzani na wale wa serikali ya Kenya Kwanza wametofautiana.